Ndugu zangu Waislamu, mlikuja kwangu na mkanipa taarifa mna changamoto ya ujenzi wa madrasa, madrasa yenu hayajaisha. Nakumbuka hii hapa sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza niliwakabidhi sadaka yangu ya mifuko 10 ya simenti, na leo tena Ijumaa ya leo ya 2024 na wakabidhi tena sadaka yangu ya mifuko 10 ya simenti. Ndugu zangu Waislamu, tunafanya haya mambo ni kwa niaba ya Allah. Tunafanya mambo haya kwa niaba ya kumsaidia Mungu kwenye sehemu zake na kumjengea nyumba zake za kumwabudu au kuabudu waumini wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, mimi natoa sadaka sehemu mbalimbali, natoa sadaka sehemu mbalimbali katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wananiona sehemu mbalimbali. Nafanya haya mambo sio kwa niaba eti nina kipato kikubwa sana. Nafanya haya mambo sio kwa niaba eti nina pesa nyingi sana. Hapana, nafanya haya mambo kwa niaba nina moyo wa kutoa. Najua leo nipo, kesho sipo, najua nitakufa. Napenda kutengeneza legacy na kutengeneza pepo langu siku nikifa, na Mungu aweze ni kunipokea kiumbe wake, mja wake Bihimba Nasoro Mpaya.
Mimi naitwa Ramadhani Ali Asmani Mbalawa. Tunashukuru leo tumepokea mzigo huu simenti kutoka kwa muumini mwenzetu Nasoro Bihimba Mpaya kwa uwezo wake Allah aliyomkijalia. Na sisi tunasema tunashukuru, tuko pamoja naye na tuko tayari kushirikiana naye kwa hali na mali, na yeye kama anavyotuitika, maana yeye si mtoaji, mtoaji ni Allah aliyemuumba.
Katika siku hii ya leo Masjid Aisha tumepokea sadaka yake ya mifuko 10 ya cement, na si mara ya mwanzo bali ni mwendelezo katika harakati za kuhakikisha kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah inafanya kazi na inabakia kuwa ndiyo neno la juu kuliko maneno yote. Sisi kikubwa tunatoa shukrani kwanza kwa Allah tabaraka wa taala kwa kujalia miongoni mwa waja wake kuwepo mja mwenye chozi teke, mwenye fikra ya dini kama yeye, na tunamwomba Allah amjalie kila lilokuwa la kheri, tena ziada ya iman katika amali hii ya kutoa, kwani kwa uchache wa muda siwezi kutaja sifa ama faida za kutoa, lakini miongoni mwa sifa hizo Allah tabaraka wa taala amesema yeye ataandaa ujira wa kuwalipa ziada ya 700 na zaidi ya 700 wale ambao watatoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbe Allah tabaraka wa taala amfungulie riziki ya wasaa, ampe umri uliokuwa mrefu wenye faida na yeye, lakini pia ambakishe katika harakati za dini ili tunufaike sisi pamoja na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache niseme hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustadh Twaha Masiku ambaye ni mwalimu wa madrasa katika kituo hiki, lakini pia ndiye imamu Masjid Aisha pamoja na viongozi wangu ambao nashirikiana nao hapa, akiwemo imamu wangu Sheikh Masudi na viongozi wengine wa kamati.